Bosi, kwa nini umeleta msituni?
Mimi meleta huku wewe, nataka jua kweli mtoto wa mke wangu ni wa nani? Mimi sio toto dogo.
Ukisikia mtu mzima ovyo ndo huyu sasa. Sasa mimi na mtoto wako tunaingiliana vipi?
Toto yangu haieleweki, toto dogo miguu kabanio, kichwa kieleweki, uso pana ka jiwe ya kusugulia chacha. Nataka jua kweli.
Hiyo pua sasa kama mtungi wa gesi, alafu unaanza kufikiria eti Yombo anatembea na mke wangu. Kwa mke gani mweshepu kama kabati ya vyombo?
Ndo maana nilikuwa na kiburi wewe, kumbe natembea na mke wangu. Yombo, nakuita tena Yombo, kama ile ni toto yako katoe ndani katupe jalalani.
Yaani unafikiria kama umepigwa bomu la nyuklia. Haya, unataka kufanya nini?
Mimi shafanya mauaji sana. Chunga kauli yako, chunga domo yako.
Labda nikwambie tu, huku msituni tuko wawili, nitakupiga, nitakusambaza, nitakuburuza, nitakung'oa hizo ndevu wewe, wewe kiumbe wewe, na hilo tumbo lako kama umeza kifaru. Yaani laiti ningejua naleta huku msituni, ningebeba kisu. Wewe tumbulie macho kama mjusi amekanyagwa mkia. Alafu bosi, hii sauti nayosikia ni ya simba ni ya chui?
Hiyo sauti natokea wapi Yombo? Naomba urudishe mimi nyumbani.
We tusubiri tu tena, naomba Mungu akutafune wasikubakize hata ndevu.
Yombo, usifanyie mimi hivyo Yombo, napenda wewe, fanya kazi yangu.
Haya, nitakusaidia. Mimi na wewe nani ng'ombe?
Ng'ombe ni mimi, tena ile ya maziwa. Mo mo.
Haya, changanya kwato, twende nyumbani. Siku nyingine upunguze mdomo na kunileta sehemu ambazo mimi sina taarifa nazo. Siku nyingine takufundisha adabu. Adabu.
Nipunguze domo gani?
Ningependa kuambia kuwa kusubscribe kuna umuhimu wake. Ukisha subscribe unakuwa wa kwanza kupata komedi zetu. Kwa hiyo cha kufanya hapo sasa hivi ni kusubscribe, tukiachia komedi unazipata haraka.